Kama wewe umetoka Burundi, umetoka Rwanda na uko na kitambulisho ya Kenya na watu wakutambui, mi nakuambia itakuwa unacheza na kifo kwa line. This election is not a joke. Hata kama wewe ni mgalgale tu na unajishukushuku, we kaa tu.
Usiende wewe.
Manzee, jo watu wako na hasira mzee. Watu ukisikia watu wameanza kuongea ongea, just know that people are watching.
Sababu unajua kama sisi area yetu kasa tutaangalia huyu Mburundi amehamia hapa na tuko na yeye kwa line na huyu jamaa amekuja hapa
Hawa Burundi wanakasirika eti nimeuliza wanatoa wapi ID. Mmewahi ona Wakenya huko Burundi wakizunguka na thermos na nini za ngumu? Wewe, tunajua kwa nini tunawauliza mnatoa wapi ID. Wacha kukasirika ujinga. Hivyo ndo mmekasirikiana huko kwenu, vitu haziendelei, mnakuja.
Na wa Burundi, let me tell you, kama unajua uko na ID siku ya kufanya election, we tu kaa kwa nyumba, usijaribu kupiga kura wewe. Aro, tumeelewana? Wewe hiyo siku kaa tu kwa nyumba, hata kahawa usiuze, jipe off. Watu sasa wako na mahasira nyinyi. Acha nipate mtu anasema ati tuta mna hata na ni nini refugee foreigner. Tutakupiga viboko mingi sana wewe tukikurudisha kwenu. Raundi hii hatutaki mchezo. Wa Burundi. Wewe niambia ati Mburundi na Msomali, ati Mkenya anapiga line ya kupiga kura akiwa na Mburundi na Msomali wapo kwa nini? Kufanya nini?
Wanauliza ati sisi Maburundi tunatoa wapi ID hapa Kenya? Enda muulize mwenye anatengenezanga bana. Muulize wa Burundi wanatoanga wapi ID. Sawa. Sisi Maburundi bado ni Wakenya.
Na Wakenya msipochunga ng'ombe kama hizi ndo zitakuja kuwarudisha kwa maisha.
Right, welcome back to our YouTube channel. So guys, unajua 2027, which is next year, time ya election, that is going to be one of the most dangerous election yenye ishai happen in Kenya. Kwa sababu this is the election that Kenyans believe that they are going to change this nation. So manze, like any kitu yenye tu itafanya tu like yani ita alter na that election, Kenyans don't want to hear, trust me. So mi naweza tu waambia tu like if you are not from Kenya, manze, try to your best, don't even interfere, don't even try to be near, kwa sababu wa Kenya they are saying that they don't, kuna of course kuna watu wengi wenye wako na Kenyan ID without, ni tu wamepitia tu njia za chini chini, they are not from Kenya but they have Kenyan ID. But sasa wa Kenya, Kenyan, especially Kenyan GenZ, what they are trying to say is that don't even dare try to vote for leaders if you're not from Kenya. And that makes a lot of sense. That makes a lot of sense. Why would you vote for in Kenya and you're not from Kenya? You don't even know the problems that unajua wewe, you don't care kwa sababu hiki country kiban, you'll go back to your country. So Kenyans are saying that nobody should vote, nobody should dare vote if you're not a Kenyan. If you're a Kenyan, vote. If you're not a Kenyan, well, don't vote. We just go do your business, don't try to mess. That's what they're trying to say. Hakuna kitu ngumu hapo. Listen to more reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to support the channel. Let us listen to more reaction.
Wa Kongo, wale wa Kongo wako hapa Kenya. Warning to watu wa Burundi. Ukijua wewe ni mtu wa Burundi, haki ya Mungu, haki ya Mungu, haki ya Mungu, one God. Unapewa ID hapa. Vile Murkomen alisema ati utapiga kura 2027. Hey, ndiye utajua the reason why ulitoka kwenu ukikuja Kenya. Hakuna Mkenya anapiganga kura huko Burundi. Watu wa Burundi tuna promote watu wa Burundi sana, mpaka tuna promote hawa kununua kawa zao. Aki ukue mama ukue nani, mtu wa Burundi utapatikana kwa line, kwa line. Wewe pia unataka kupigia Ruto kura, wewe unataka kupigia Ruto kura, mtu wa Burundi. Watu wa Burundi, Wakenya tunajuana, Wakenya tunajuana, Wakenya tunaangalia tu hapa ni wapi hapa, ona hii alama.
Na tuanze kusumbuana na Waburundi eti wanatoa wapi kitambulisho. Serikali yetu ifuate hao watu wanapeana vitambulisho kwa maforena bila kuwauliza maswali, bila vetting. Serikali yetu iende ifuatilie, itufuatilie, iulize nani anapeana vitambulisho. Hizi vitambulisho zinapeanwa na Mkenya, hazipeanwi na Mburundi. Alo, hizi vitambulisho mnalia wa Burundi wako nazo.
Zinapeanwa na Wakenya. Anza kuuliza huyo Mkenya mwenye anapeana ID. Serikali yetu wako na NIS, wako na DCI. Vile Wasomalia wanaingia Kenya bila vetting, mbona hatuendi tuulize wao wanaingilia wapi? Uliza pia hawa wa Burundi wanatoa wapi vitambulisho, wananunua aje? Kwa sababu wanapewa tu na Wakenya.
Kenya msipochunga ng'ombe kama hizi ndo zitakuja kuwarudisha kwa mashida hizi na hizo ma ID zao.
Burundi bado ni Wakenya.
Siku ya election please mjaribu tu kukaa kwa nyumba basi hivyo. Tukiwapata kwa line tutawagonga. Sina haja niwaambie tu kweli. Hiyo siku hata kahawa msiuze, mkae tu kwa nyumba mjipatie off. Juu tukikupata kwa line tutawagonga nyinyi. Kwanza hapa Kenya mnajilea na 10 10, mmekuja kuweka watu kwa shida. Eh? Nani akirudi kwa kiti hata hiyo kahawa ya tena tutaweza kuiafford nyinyi. Wewe. Nyo acheni tu tushinde tu tumepimana pimana hapa mkifikiria ni mchezo. Tutawarudisha kwenu kwa roli nyinyi.
Wewe utapanga na Mburundi line ya kupiga kura, utapanga na Msomalia line ya kupiga kura, mtu hata hawezi jielezea. Ah, wewe wacha, wewe wacha, hao wacha wapewe ID wauze kahawa, kwa sababu maboy hapa mtaani wamekataa kuuza kahawa. Lakini kura tusiwaone kwa line ya kura. Kawe ni Mburundi umekuja kuuza kahawa, uza kahawa. You are privileged, umepata ID. Lakini kwa line ya kura tusikuone tafadhali.
Kuna Mburundi fulani hapa anasema maGen Z wa Kenya walitisha wa Burundi mpaka wakaogopa kuuza kahawa. Hebu sikia.
Gen Z waliogopesha Maburundi mpaka wakaogopa kuuza kahawa bana. Saa hii wakaachia Waganda.
Haya, sisi hatuna shida na biashara zenu. Wewe piga biashara zako, uza protector yako, uza curtain zako, uza kachai yako, uza ngumu yako. Lakini kitu hatuwataki kuwaona ni kwa line. Wewe ukifika hapa Kenya fanya kenye imekuleta, hata ID usijaribu kuchukua. Hao watu wametoka kwao wamekuja wanataka kukuja kutuharibia Kenya alafu hao warudi kwao bana.
Kenya, sisi sio wanyama. Tusianze kufanya vitu kama wanyama. Hebu tusikize huyu jamaa.
Watu wangu hapa kuna kitu inachezwa hapa. Na wewe ukiwa Mkenya ukiona hawa Burundi wakileta hizi makahawa na mandazi, ambia hiyo nyang'au usinunue kwanza, ambia hiyo nyang'au ikuonyeshe ID.
Hapo ndo unakosea ndugu yangu. Hapo unakosea, hapo hiyo kilemba fungua, mawazo yako imeanza kuoza. Fungua akili ipigwe na upepo. Halo. Wacha kupotosha Wakenya waanze kukosana na Waafrika wenzao. Kaa na hawa wa Burundi wakuambie zile shida zimewatoa kwao. Wacha kuruka kwanza kuambia Wakenya eti chukua kahawa mwaga. Wanamwaga aje kahawa? Wewe unajua vile wamepata hiyo pesa wanunue kahawa. Bwana, this is not how we are fixing it. Hii ni shida tunaendelea kuongeza na laana. You might not be believing in curses, but wewe ni pumbavu. Sikia vile umo.
Joe, one thing that I always say about Kenyans are one of the most loving, welcoming. They are very good people and they don't even like kusumbuana na watu. You'll never hear to Kenya sijui wanafukuza wa Tanzania. Unasikia no, Kenyans hatunaga hiyo tabia. You'll never hear. And of course pia Wakenya si watu wenye wako huko nje sana. Huwezi sikia ati Mkenya ako Burundi. Na ukisikia Mkenya mwenye ako Burundi ama ako Tanzania is doing a big job. Huwezi mpata anafanya fanya kazi kidogo. Though unaweza tutapata maybe, but mostly wenye wako outside the country, they are rich people. So na utaisikia Kenya tu wanafukuza watu. They are always loving people. By the way, hizi mambo za ati xenophobia zenye zinafanyika South Africa, we will never hear from Kenya. We love people, but don't interfere with our election. That is the only problem we have. You go, come and do things, we don't even care you got the ID. That's your problem. Kwa sababu hata at the end of the day tukiangalia yani we will not even, but we don't care. We get your ID. If you took your ID to do the job that you're doing, continue doing the job. We want you also to help yourself. We are all Africans, but don't alter with our election, kwa sababu of course you will not care while voting. So don't, please. That is the warning that Kenyans are giving. Tell me your opinion down there in the comment section. And don't forget to subscribe, don't forget to like, and also if you want to support the channel, that is my tail. See you in the next video. Goodbye, my family.